Karibu Mnakaya TV.
Nyeupe.
Kaja na ndege gani?
Eh?
Ametua na ndege ipi?
Qatar Airways.
Mm.
Nani Fondo?
Ya, Qatar Airways.
Fondo.
Fondo.
Eh?
Ni Fondo.
Fondo.
Kwa ni mchezaji mpya
Ndio, ndio.
wa Simba Sports Club.
Ndio.
Full.
Ametua.
Ametua eh?
Kwa hiyo sasa unampeleka hotelini.
Ya, anakwenda hotelini kupumzika, hoteli ya nyota 5 katikati ya jiji la Dar es Salaam. Alafu kati ya kesho Jumapili ama Jumatatu tutamtambulisha. Tunamwacha kwanza apumzike, azoee Dar es Salaam.
Sasa wakati tukitamani kufahamu mengi juu ya hilo, hebu kwanza poza kidogo presha ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba na Watanzania wengine wenye mapenzi mema na mpira wa nchi hii juu ya suala la mchezaji Jean Baleke.
Ya, Jean Baleke amezua taharuki kidogo baada ya kuandika kwenye mtandao wake wa kijamii Good Bay Tanzania.
Tueleze.
Good Bay Tanzania, sio goodbye. Lakini kwa nini Good Bay Tanzania? Jean Baleke ameondoka jioni ya jana kuelekea nyumbani kwao Kongo kwa ajili ya kwenda kutengeneza passport yake kwa maana ya hati ya kusafiria. Baada ya kukusanya passport za wachezaji kwa ajili ya kugonga visa kuelekea Uturuki, hati ya kusafiria ya Jean Baleke ikaonekana imejaa. Kwa hiyo asingeweza kupata passport kwa ajili, asingeweza kupata visa kwa ajili ya kuingia Uturuki. Hivyo ikamlazimu kuondoka kwa ajili ya kurejea nyumbani kwao Kongo, aende akashughulikie hiyo passport yake. Na ndio maana akasema goodbye Tanzania, yani naondoka Tanzania na kwenda kushughulikia mipango yangu, alafu atarejea hapa ili akaungane na wenzie nchini Uturuki. Kwa hiyo hiyo ndio status ya Jean Baleke. Hofu imekuwa kubwa ya kwamba pengine ametuaga, anaondoka. Jean Baleke nowhere to go, yuko hapa Tanzania, na ndio maana hata likizo hakuondoka kwenda nyumbani kwao, alibaki anaendelea kufurahia mema ya Tanzania.
Sawa. Na vipi kuhusiana na Fondo?
Fondo,
Ndio umempokea sasa hivi?
unanibananisha sasa.
Ah. Ehe, sasa jibananue. Jitoe kwenye mtego.
Mchezaji tulompokea muda si mrefu jioni hii, yani ungekuwa unatangaza kwenye TV ningekupigia video call hapa ukaona nipo airport. Sasa atakuwa ni Fondo, atakuwa ni nani? Hebu tuvute subira kidogo, Omar Katanga, lakini ni mchezaji wetu anakuja Simba Sports Club.
Sawa sawa. Haya, safari ya Uturuki ni lini vile tarehe yake?
Safari ya Uturuki ni tarehe 11 ya mwezi huu wa 7, siku ya Jumanne. Ndio.
Ah, siku ya Jumanne majira ya itakuwa alfajiri hiyo eh?
Itakuwa ni mchana.
Inategemea mchana mchana.
Itakuwa wachezaji wote wameshamaliza kutangazwa.
Wakati huo
Ya, tutakuwa tushashusha mchezaji mpya alafu ndo tunaenda naye Uturuki.
yani unamaanisha kwamba huyo mtakaye mtangaza ndio watakuwa wa mwisho, hamtatangaza tena ama mtakuwa mnatangaza hata mkiwa huko?
Bado Katanga, bado sana. Yaani kwenye kutangaza wachezaji bado mno, bado tuna watu wengi wa kuwatangaza. Huyu atakuwa ni watatu, alafu kwa wanne na watano, alafu bado wengine loko. Yaani bado, ndo kwanza tumeanza Omar Katanga. Wawili tu hawa, Onana pamoja na Kramo ndo tumalize. Bado watu wengi mno. Alafu sio watu kujaza nafasi hizo wazi, ni wachezaji wa maana wakotisha hivi hivi.
Ala.
Ahmed
Rabaika.
Mwamnyanyi,
Leta swali Mwamnyanyi.
ulituambia hapa nyuma kwamba goodbye ziliisha.
Ndio.
Lakini leo tumeona mmetoa taarifa juu ya Joash Onyango kwenda Singida.
Yes.
Wanasimba wategemee pengine
Bye, kwa maana ni kwa wale wachezaji ambao mmeshamalizana kila kitu, yani sio mali yako tena. Hao ndio ambao tulikuwa tumemalizana nao, lakini tukasema ya kwamba wapo wachezaji wengine hapa, mazungumzo yanaendelea, tutawapa sifa zao. Josh Ochieng Onyango yetu Simba hatujampa thank you, tumempeleka kwa mkopo. Yani Josh anaweza kalianzisha karudi Simba Sports Club, ama Simba tukasema tunasitisha mkopo, rudisha mali yetu. Kwa hiyo huyo mchezaji wa kaliba kama hiyo huwezi kumpa thank you. Huyo mchezaji unatoa taarifa kwa umma ya kwamba huyu tumempeleka sehemu fulani.
Aha.
Kumekuwa pia kuna taarifa juu ya Pape Ousmane Sakho kwamba ana ofa kutoka Ufaransa na Ubelgiji na pengine msimu unaokuja anaweza asiwe tena sehemu ya kikosi. Hii ikoje?
Ya ofa Pape Sakho amevivutia vilabu vingi vikubwa barani Ulaya. Simba tunaangalia tufanye kitu gani sahihi kwake yeye, tuuze ama tuendelee naye, kwa sababu bado tunamhitaji, bado ana kazi kubwa ya kutufanyia wanasimba. Muda si mrefu, siku chache zijazo, mustakabali wa Pape Ousmane Sakho utaamuriwa, lakini as we speak na Sports You Live muda huu, niseme tu kwamba bado ni mchezaji wa Simba Sports.
Habib Kiyombo mmeshampeleka Singida naye?
Taarifa yake itatoka. Usipende kukaa mbele ya muda wa Simba kwa mnyani.
Sawa, lakini na hii taarifa ya kwamba Simba mna uwezo wa kumlipa mchezaji mshahara wa milioni 40 na signing fee ya milioni 600.
Ya, kuna hiyo 40 ndogo, hata milioni 60 akitaka. Swala la fedha si tatizo letu hata kidogo. Tumesha
Mmetoka huko kwenye uhaba wa fedha manake,
Sisi shida ya fedha si shida zetu. Mchezaji tukimwelewa, tukiona huyu anatusaidia, tunaweza kumpa hela yoyote anayotaka, ili mradi atufanyie kazi yetu.
na hilo litafanyika.
Ya, kama atathibitika kwamba anaweza kuipeleka nusu fainali ligi ya mabingwa Afrika, sisi tunaweza kutoa hela yoyote tu ile.
Na vipi kuhusu Peter Banda?
Peter Banda Afcon bado ni mchezaji wetu, ana mkataba nasi, na yeye kama itaamriwa vinginevyo tutawajulisha.
Haya, maswali ni mengi sana. Jezi namba 9 ni nani yule?
Namba 9, bahati mbaya sana Simba, kulingana na utamaduni wetu hatunaga jezi namba 9. Kwa hiyo mchezaji akitoka huko alikotoka, kama alikuwa anavaa jezi namba 9, akija Simba Sports Club tutambadilishia jezi.
Kwa hiyo hatovaa tena 9.
Naam. Akija huku hatuvaa namba 9, tutampa jezi nyingine nzuri tu.
Hebu msikilize Mohamed Simba Uranga na swali lake alikuwa amekaa nalo siku nyingi. Ngoja aliulize sasa hivi. Karibu bwana.
Bwana, kwa nauliza timu inasafiri lini kwenda Uturuki?
Tayari tarehe 11. Swali lingine?
Mbolango amesinzia kwenye kipindi.
Atakuwa amesinzia.
Amenogewa na mchezaji mpya.
Mpe maji anawe. Mpe maji uhai anawe.
Kwa hiyo da.
Kwa hiyo kambi itakuwa kwenye maeneo mawili kwamba mnakwenda Uturuki mtaweka kwa wiki kadhaa alafu mtarejea pia kuendelea na kambi Tanzania, au mtaifanya yote kwa
Sasa sisi
Tutaondoka,
ujumla?
tutarudi hapa tarehe 30 ama tarehe 1 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo tukirudi hapa itakuwa ni maandalizi ya Simba Day. Baada hapo tunakwenda kuchukua ngao ya hisani Tanga hapo.
Wana Simba wanasubiri jezi mpya lini kuzinduliwa?
Very soon, muda si mrefu, yani kuanzia wiki ijayo watu wataanza kuvaa jezi nzuri, jezi bora, jezi tamu, jezi yenye yani jezi nzuri. Shikilia hapo.
Hatari.
mambo ni mazito eh?
Ahmed, kwenye taarifa ya Joash kuelekea Singida Fountain Big Stars, Mnacheza nao kwenye ngao ya jamii, labda mmekubaliana naye vipi? Atatumika kwenye mechi ambazo mtakutana naye ama yeye kwenye mechi dhidi ya Simba atatakiwa kukaa jukwani?
Sijajua kwenye terms of contract wamekubaliana nini wakubwa, lakini itakavyoamuliwa vyovyote basi itakuwa ni kwa maslahi ya timu zote mbili pamoja na mchezaji mwenyewe.
Wewe ungependa ipi, mkutane naye ama akae jukwani?
Josh ni mtu nusu chuma nusu binadamu, ni mtu kweli kweli yule.
Ndio.
Anapendeza akicheza upande wako na sio upande mwingine. Kwa hiyo kukutana na beki katili kama yule, mtu kama yule committed man, kikweli inakuwa ni haipendezi kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo binafsi nisingependa kucheza dhidi ya Joash Onyango.
Bwana, sasa mpeleke huyu mchezaji hotelini, alafu tuambie umesema Jumatatu ama kesho?
Na kweli nitakujulisha usiku wewe kwamba mimi na yeye.
Ah, ndio, sawa.
Na ananisikiliza hapa,
Ndio, anasikiliza.
anazungumza Kifaransa lakini ameniambia unaongea sana.
Ala. Talk too much.
Kwa Kifaransa lakini.
Ndio.
Karibu Mnakaya TV.